Hapa duniani ni lazima, yani sio au, ni lazima kwa wakati mmoja uwe au ufalme wa giza au ufalme wa nuru. Huwezi ukawa kote kwa wakati mmoja hapa duniani, kwa maisha yetu, kwa wakati fulani mmoja. Yaani sasa hivi ninavyosimama hapa, siwezi nikawa ufalme wa giza na wa nuru hapo hapo, haiwezekani. Kama ninavyosimama hapa sipo kwenye ufalme wa nuru, basi nipo kwenye ufalme wa giza. Na wala isikupe shida. Si kwamba kila anayesimama ukimwona amesimama hapa ni lazima yuko kwenye ufalme wa nuru. Sasa ni juu yako kama wewe uko kwenye nuru, roho huyo anayekuongoza kupima ya kwamba yule anayeongea na wewe yuko kwenye ufalme gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi ukawa kwenye ufalme wa giza na wa nuru kwa wakati mmoja. Lazima kwa wakati mmoja au uwe kwenye ufalme wa giza au wa nuru, na sio falme zote kwa mara moja. Okay? Kama jirani yako asinzia, ninakukamata wewe ambaye husinzii, mwamshe. Haleluya. Huwezi ukawa kwenye au ufalme wa giza au wa nuru. Na kama uko kwenye ufalme wa giza, mkuu wako ni shetani. Kama uko ufalme wa nuru, mkuu wako ni Yesu Kristo. Nimeona nani akashuhudia pale akule asema kwamba hoja akasema Biblia inavyosema shetani naye ana wanawake. Unapotenda dhambi unafikiria kwa hiyo sasa hivi baba yangu ni shetani. Afu unamwazawaza yule uko kwenye makatuni. Hivi huyu ndio babangu? Ndio hivyo. Ndio baba yako. Haleluya. Ni njia nzuri sana ya kuwaza. Sasa utawazaje Yesu mtakatifu wakati uko kwenye dhambi? Maana huwezi ukakaa kote kwa wakati mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanasema pokea chapa ya Yesu Kristo. Kwenye hizi falme, namna ambavyo tuachane na vita hiyo, unajua kuna vita inaendelea. Namna ambavyo hizi falme zinafanya kazi ili kuhakikisha ufalme mmoja haumuingilii ufalme wa mwingine, ufalme mmoja haumchukui mtu wa ufalme mwingine, ni kwa kuwaweka watu alama. Kama ukiweza kwenda vizuri utaelewa kile ninachozungumza, sio kigumu, lakini ni muhimu sana kwenye maisha yako. Haleluya. Ni kwa kuwaweka watu alama. John, hizo alama za kuchanja chanja za Yesu hizo. Pengine wewe inabidi washuhudie watu. Hizo alama za Yesu hizo. Za Yesu hizo. Katika ufalme ambao uko mahiri katika kuwaainisha watu wao kwa alama, ni ufalme wa giza. Kwa nini? Maana unajua ufalme huu mwingine una nguvu. Kwa hiyo unataka uwaweke watu alama ili kwa namna yoyote ile isije ikatokea siku moja akachukuliwa na ule ufalme wa upinzani. Kwa hiyo anaweka alama. Kwa hiyo hiyo alama inampa mfalme wa ule ufalme uhalali wa wewe kuwa ni mmiliki, kuwa ni raia, kuwa chini ya ule ufalme. Mara nyingi tunapofanya huduma hapa za kufungua, unajua huyu ameshamkiri Yesu, kwa nini unasema huyu ni wa kwetu? Huyu ni wa kwetu. Lakini katika vitu vingi unasikia ana alama zetu au ana vitu vyetu. Maana hizi alama utaona ni vingi tu. Anaweza akakupa alama mahali, na hiyo alama ndio inakuwa njia, ndio mlango.
Oh, wapi sisi tuna alama kwenye mkono? Oh, mara kwenye tumbo, mara kwenye mguu, mara kwenye kidole. Alama, wameweka alama. Na ufalme wa giza ni maarufu. Unapokuweka alama, hizi alama mara nyingi lazima utoke damu. Ndio maana wanakuja kuchanja. Kuna wengine hata kabla hujapelekwa, napataga kesi hizo nyingi tu, mtumishi kuja nimeamka bwana nikakuta nimechanjwa. Hey, damu inatoka. Mwambie umeshaumia. Wewe tuanze kuirekebisha katika ulimwengu wa roho. Yesu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaumia, wamesha kupiga chapa na walipata njia, ndio maana wakaja kwako wakakuchanja. Oh, tumetumwa, watumwe na nani, lakini walipata njia wakakuweka alama. Na kwa sababu hizo alama zinakuwepo, wewe huwezi ukasema kwamba unaweza ukawa unakuja kanisani, lakini kama hujapata chapa za Yesu Kristo kwenye maisha yako, kama hujabatilisha hizo chapa za shetani ukapata chapa za Yesu kwenye maisha yako, wewe bado utakuwa kwenye ufalme wa shetani. Ndio maana unamfungua mtu anasema hapana, huyu ni wa kwetu. Na wakati mwingine anasema jamani, kwa nini simtuachie huyu tu? Si mnajua hilo? Maana yake upo kanisani lakini wewe una chapa, una alama, na zile alama si za ufalme wa Mungu, na zile alama zinakufanya, zinampa shetani uhalali wa kukumiliki wewe. Haukuwahi kuzitangua mahali popote kwa kumkiri Yesu. Haukuwahi kuzitangua mahali popote kwa kuitia damu ya Yesu ibatili ile damu ambayo ilitoka pengine kwenye hizo alama. Kwa hiyo bado wewe unakuwa ni mali halali. Shetani anakuwa na uhalali na maisha yako. Na ndio maana wakati mwingine mnakuwa ni kama mnanyang'anyana. Na kama huna hujaja kwenye ufahamu wa namna gani ambapo unaweza ukachukua chapa za Yesu ukabatili zile chapa za shetani, bado shetani ataendelea kukumiliki. Sio kwa sababu pengine unataka, lakini kwa sababu ana uhalali ambao haujatanguliwa. Kila kitu anachokiweka, kila alama anayoweka shetani kwenye maisha yako, hasa kwenye mwili wako, hasa hizi zinazohusu sijui umechanjwa, sijui umejichoma, umefanya nini, hizi alama huwa zinaenda na agano. Na maagano hayo lazima kwanza yatanguliwe. Huwezi ukasema kuanzia leo Bwana nimeokoka mimi, basi hii ya kale yamekuwa yamepita. Lazima utangue lile agano lililoingia, lililoenda na hiyo alama. Haleluya. Haleluya. Wengine wamewekwa alama kwamba hizo alama wewe utakuwa ni mrithi wa kitu fulani. Unajua mashetani wana kizazi cha mashetani. Mashetani wako mahiri. Kama Mungu anavyoandaa kizazi chake na kijacho na kijacho, shetani naye anaandaa kizazi chake kilichopita, kilichopo, anaandaa na kizazi cha mashetani kijacho. Kwa hiyo kwenye kuandaa kizazi cha mashetani kijacho, ana watu wengi wakizaliwa haya wanawapeleka wafanyiwe mila, ambiwe wewe ni hivi, achanjwe. Awe. Shetani anaandaa succession plan, anaandaa kizazi kijacho cha watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alama. Mungu anavyotaka kuwaokoa watu wake. Tuanze kule Misri. Alichotumia ni alama. Aliwaambia basi chinjeni mwana kondoo, paka kwenye miimo ya nyumba zenu. Atapita malaika atakayekuwa anaua kwenye kila nyumba ya adui zenu. Lakini akiona ile alama, ile alama, hakutakuwa na mtu atakayepona. Akiona atakayekufa, akiona ile alama ya damu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu alivyofanya alama huko Agano la Kale. Basi wale Waisraeli wakachinja mwana kondoo, wakapaka damu kwenye nyumba zao. Sasa mauti ile ilivyokuwa inapita kule kwenye nchi ya Misri, Nyumba zote ambazo hazikuwa na ile alama wote wakapata kuuawa. Wale waliokuwa na ile alama wakapata kupona. Ile alama ilitoka kwa nani? Ilitoka kwa nani? Ile alama ya damu ilitoka kwa nani? Kwa nani? Ile alama ya damu ilitoka kwa nani? Ilitoka kwa nani? Ilitoka kwa nani? Ilitoka kwa nani? Yes, twende manake inaelekea hatuelewi. Ile alama ilitoka kwa nani iliyowaokoa wana wa Israeli, watoto wao wa kwanza wa uzao wao na vitu vya kwanza visiuawe? Ilitoka kwa nani? Lile agizo nani alilitoa? Nani alilitoa? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani mwana kondoo wa agano jipya? Le kwa kondoo wa agano la kale. Nani mwana kondoo wa agano jipya? Nani mwana kondoo wa agano jipya? Okay, sasa hivi unapata alama ya kondoo yule wa agano la kale au mwana kondoo wa agano jipya? Mwana kondoo yupi? Mwana kondoo yupi? Mwana kondoo yupi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anawaambia kwamba kama vile wale walivyopona kule kwa alama ile ya damu, hata leo hii tunaye mwana kondoo. Biblia inasema ya kwamba Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka. Yaani yeye ndiye mwana kondoo. Damu yake, kila mmoja mwenye chapa, mwenye alama ya damu yake hawezi akakutwa na jambo lolote la kufisha linaloendelea katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Maana damu ile ya mwana kondoo Yesu inatoka kwa nani? Inatoka kwa nani? Okay, damu ile ya mwana kondoo agano la kale ilitoka kwa nani? Damu ya mwana kondoo agano jipya inatoka kwa nani? Na ni damu ya nani? Inatoka kwa Mungu na ni damu ya Mungu. Yesu Kristo ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Okay, kama una chapa ya damu ya mwana kondoo huyu wa agano jipya, unaweza kupona? Unaweza kupona? Kwa nini nafundisha kwa kuuliza maswali leo watu hawajibu kwenye kanisa? Kama una chapa ya huyu mwana kondoo agano jipya, unaweza kupona? Wale kule agano la kale, kama hapakuwa na alama ya damu kwenye vizingiti ya milango yao, walipona? Walipona? Sisi tunaweza kupona kama hatuna alama ya huyo mwana kondoo wa agano jipya? Tunaweza kupona? Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unapokea chapa za Yesu Kristo kwenye maisha yako kama unataka kupona. Pokea chapa za Yesu Kristo kwenye. Wengi tuna chapa za shetani bado. Wengi bado unakuta alama zake zipo na zinaishi na zinafanya kazi. Kwenye familia ana tabia, kwenye mafamilia mengi unaotoka mkienda huko, ana familia ya kuacha alama zake kwa njia ya, unakuta wana mahali ambako walikuwa wanaabudiwa shetani, wanakuambia miungu, na mara nyingi panaogopewa kweli. Kule kwenye familia unaambia sio, asema wewe unataka kutafuta mambo, hebu achana na hivyo vitu. Si kwamba waendi kanisani, wanaenda na wanaomba, lakini wanamilikiwa na shetani. Na ishara ya kwamba mnamilikiwa, mahali penye hizo alama walikoweka, mahali kwenye hizo madhabahu zao panaogopewa, na wewe pia unapaogopa. Ni alama ya kwamba mnamilikiwa. Siku moja tukawa tunaomba deliverance pale juu. Mmoja akasema, aha, mnataka kufanya nini? Sisi tunawachukia madhabahu hii bana, mnatuharibia. Ni kusudi lenu, tunataka tutawale. Mtawale hapa kwenye madhabahu. Na tutawale kwenye anga hili. Kwa hiyo sasa ninyi mmeshaweza. Ninyi mnaharibu. Mnataka mtawaleje? Asema tunataka sisi ndio tuogopewe. Nani wanakumbuka? Sisi tunataka watu watuogope. Yaani sisi ndio tuogopwe na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa hiyo ishara ya kwamba wewe unamilikiwa na adui, kuna sehemu, kuna vitu, kuna mahali unapaogopa na ujui. Sasa sijui wengine tuliokuja huku mjini, hata huku mjini kuna mahali anasema usipite pale. Ndio kusikia usiende nyumba ile, usipange nyumba ile, sijui kuna nini, sijui kuna hiki. Kwa sababu kunaogopewa, kuna alama kule, kuna vitu vya adui kule. Haleluya. Haleluya. Kwa ni alama. Wengi bado wako chini ya utawala wa hizo alama.